Hapa. Mimi mtu kitu. Mimi mtu kitu kiukweli kabisa, nizungumze na waandishi wa habari, mimi mtu kitu. Mimi kama una kitu hatuwezi kwa karibu. Mimi mtu kitu. Nipe kitu tuoneshane utu. Ndio maisha yangu ninavyotaka. Kwa sababu hata mimi pia nimejibrand, unaona vizuri. Kwa hiyo sio tu utumie brand yangu hivi hivi tu nikae hapa macho kato cha sungusungu, hapana. Kwa hiyo mzigo niliopewa umenikidhi kwa kukubali kuwa mimi ni msemaji na hakika baba kwa hela unilipa. Japo kwa maskini sio maskini, ila tufanye mpango lile langu lobaki unimalizie bila waandishi habari. Habari za jioni, ndugu waandishi wa habari, na pamoja na wengine wote ambao tumekusanyika kama family ya kutoka Cutmaster Barbershop. So tuwashukuru kwanza na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi na baraka kwa kuja kwa ujio wenu kutuitika. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi kubwa sana. Naamini mmeacha shughuli nyingi za kiuandishi na mna majukumu mengi ya kiuandishi, lakini mkasema hapana, kwa nini sisi CMB mkatuitika. Tunashukuru sana, tunasema karibuni, jioneni mko nyumbani. Kiingereza tunasema home sweet home. So kabla yote tuliokuwa mbele yenu ni familia ya CMB, lakini pia ni watu tumeongozana na watu tofauti tofauti. Mimi nadhani sina haja sana kujitambulisha sana, ila tu kwa sababu tuko kwenye place. So mimi naitwa DR_KUMBUKA, mtu na kumbukumbu zangu, asali yao, kabali yao, tamu yao, mbabe namba 1, sawa, mji huu hapa huu. Lakini kwa nafasi nyingine mtaijua soon. Ila tu kwenye safu tukua pendi peke yetu, tuwe naye Ton Trees yuko pale. Tunaye MC Bala, mzee wanakuja, yuko hapo, lakini pia tunaye hapa, msishangae jamani mkajua hapa mko na mtu hapa, kuna mtu mzito kwenye huu msafara leo. So tunaye hapa Q Boy, lakini pia tunaye CEO wa CMB yuko hapa, nadhani mnamtambua. Na leo bahati nzuri hajavaa pama, mkashindwa labda kumfahamu ni nani. Leo yuko mwenyewe. Lakini pembeni yangu hapa tunao wawakilishi kutoka Window. So mzee baba yuko hapa kuhakikisha kwamba setup yetu iko vizuri kabisa. Nadhani mnaziona Window za kutosha hapo kwamba sisi hatuna shughuli ndogo. Na mpaka tumewaita nyinyi, basi ni kitu ambacho kipo kwenye misingi na taratibu kile ambacho tumekikusudia kukifanya jioni ya leo. Lakini hapo mwisho kabisa tunaye mzee Moni. Nadhani mnamuelewa Moni. Miwani tatizo je, unaweza kushangaa sikujue. Unaona? Nadhani kisema Moni mnamuelewa jamaa. Namna mtu Moni kama msanii, so mtu ambaye anamkubali, mtu ambaye tunamappreciate. So ndio maana tukasema kwamba hii ni familia moja. Watu ambao tuna support, watu ambao tunaishi kwa kusaidiana, watu ambao tunajengana kwenye misingi kama vijana wote ambao tuna haso kwenye maisha ya sasa hivi. Huenda labda mtajiuliza lengo na mazumuni la kuwaita hapa siku ya leo ni nini? Lakini kabla yote kwanza kujua kwenye lengo, tuwashukuru pia Window. Natumaini kwamba wao kwa yale ambayo tumeelezwa kwa uchache wetu, kwa yale machache yetu walitupokea na wakasema hapana, lazima tushiriki na nyinyi, lazima tujoin na nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Window. Makofi mengi sana kwa Window. Mungu awabariki sana. Muwe na sisi kwenye hili na mengine pia yanayokuja. Nia na madhumuni ya kuiteni hapa ni kushukuru. Kushukuru na lakini pia ni kuwa kama vile sherehe kwetu kwa kile kidogo ambacho kilikuwepo, kwamba tangu kuanzishwa kwa CMB sasa yapata miaka mitatu. Tukakaa uongozi wa CMB, naona Cutmaster Barbershop wakakaa hapa wakaongea, wakaorganize, hapana, tunarudishaje fadhila kwa mashabiki, kwa wateja wetu ambao wao wameweza kutusupport tangu pale tulipoanza. Haikuwa kazi rahisi mpaka leo tumesimama hapa na mpaka baadaye tunaenda kufungua VIP. Unaona? Kwa mkao kwa kula waandishi kwamba baadaye tuna tukio la VIP humu ndani. Ilikuwa kazi ngumu sana. Tulipitia mabonde, milima, unaona vizuri, lakini tulisimama. Si kama sisi tulikuwa hapa matajiri sana, hapana, ni watu ambao wao wateja wetu ambao sisi tuwarudishia shukrani kwa miaka mitatu hii, ni watu ambao wamefanya sisi tuwepo hapa leo. Unaona, kukusanya kundi zima la vijana, kukaa nao chini, kudiscuss nao, kufocus nao kwenye maisha. Kwa kwetu ni kitu kikubwa sana. Tukasema hapana, tusiwaache tu wateja wetu hivi hivi, hata pia mashabiki pia wanatusupport, kwa sababu tunaamini kuna mwingine pia anapenda kujoin na sisi lakini yuko mbali, labda nchi za nje, yuko mkoani, lakini kupitia kile ambacho anafanya na anajua kwamba CMB wanafanya kazi nzuri, tukasema hapana, lazima tuwashukuru na kuwasupport. Sitaki kuongea sana kwa sababu CO yupo hapa. Nitamkaribisha CO atueleze kwa kina na kina kirefu zaidi kwa nyinyi waandishi wa habari, na tumsikilize CO. Karibu sana bwana Cutmaster.
Asante sana brother. Habari zenu ndugu zangu. Bwana, kwa jina naitwa Rijai, Ndiyo mmiliki halali wa Cutting Master. Ni kijana mtafutaji, sio tajiri. Ndio maana hata tulivyoitana pia tumeitana kiungwana. Jamani ndugu zangu, naombeni support yenu. Asante pia Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi kuwa special mpaka mmeweza kuja hapa leo hii tunaongea na mimi. Mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni kinyozi tu wa kawaida. Kinyozi waga wanachukuliwa mtu wa kawaida, lakini leo hii nimepata thamani yangu, nimepata kile nilichokipigania ndani ya miaka mitatu. Nashukuru sana, niseme Mwenyezi Mungu asante sana Mwenyezi Mungu.
Amen.
Pia asante sana familia nzima ya Cutting Master Family, ambaye Cutting Master Family ni nyinyi na hawa wote ambao tunawahudumia. So niseme asanteni sana. Cha kwanza, sababu ya kuwaita nyinyi hapa ni moja tu, kuwashukuru wanafamilia wangu wa Cutting Master kwa kuniwezesha kunifikisha mpaka hapa nilipo leo. Pia tunaenda kuongeza huduma. Kwa nini tunaenda kuongeza huduma? Kwa sababu kuna aina ya watu tulikuwa hatuwapati kwa sababu ya mazingira yetu, kwa sababu sisi ni vijana. Sisi hatukuwahi kuwa na pesa wala hatuna pesa, ila tunafanya vitu vikubwa vinavyoenda kwa sababu tunafanya kazi nzuri, kwa sababu kazi tunayofanya pia tunaipenda. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tupo kwenye eneo fulani ambalo kuna baadhi ya watu tutakuwa tunawatenga, tukaona tuwafungulie kitu kinaitwa VIP. VIP ni popote pale penye private. Huenda ikawa hatujakamilika sana, lakini naamini mtu anaingia VIP ata enjoy. Kwa nini tumeweka VIP? Tumeweka VIP kwa sababu tuna target, kuna baadhi ya watu pia waje kwetu. Kuna wasanii kibao tunawakosa, bana master, bana mimi natamani kuja ofisini kwako, lakini huwa kunakuwa kuna watu wengi, watu mashuhuri wengi, mawaziri, unakuta wabunge, mtu anakudm habari, bana mimi nataka kuja ofisini kwako, lakini kuna VIP? Hapana. Nikasema basi ipo haja ya kuwa na VIP.
Kitu. Mimi mtu kitu kiukweli kabisa, nizungumze na waandishi wa habari, mimi mtu kitu. Mimi kama una kitu hatuwezi kwa karibu. Mimi mtu kitu. Nipe kitu tuoneshane utu. Ndio maisha yangu ninapotaka. Kwa sababu hata mimi pia nimejibrand, unaona vizuri. Kwa hiyo sio tu utumie brand yangu hivi hivi tu nikae hapa macho katu cha sungusungu, hapana. Kwa hiyo mzigo niliopewa umenikidhi kwa kukubali kuwa mimi ni msemaji na hakika baba kwa hela unilipa. Japo unasema maskini sio maskini, ila tufanye mpango lile langu lobaki unimalizie mbele ya waandishi habari.
Baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.